Huhali gani mtazamaji wa Wolfssports Media, jina langu ni Florence Renatus. Naomba nianze kwa kukutakia heri ya mwaka mpya wa mwaka 2024 wewe pamoja na familia yako yote. Na sasa karibu nikujuze kile ambacho nimekuja nacho kwako kwa muda huu hapa. Ebana, hapo jana mabingwa watetezi wa NBC Premier League Young Africans wakiwa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar walimtambulisha mchezaji wao mpya katika kikosi hicho, Mgana Augustine Okrah, mchezaji ambaye kama wewe ni mfuatiliaji wa Wolfssports Media ilikuwa nishakwisha kukujulisha kuhusu usajili wake katika klabu hiyo. Na kama ulikuwa mfuatiliaji wa tukio hilo la utambulisho wake hapo jana, basi utakuwa ulishuhudia namna gani ambavyo tukio hilo lilikuwa la kipekee zaidi. Sasa baada ya utambulisho huo au uthibitisho huo wa mchezaji huyo wa zamani wa klabu ya Simba pamoja na Beshemi United, baadhi ya wachambuzi wa soka hapa nchini Tanzania wameamua kutoa yao ya moyoni kuhusiana na usajili huo katika kikosi cha Young Africans. Naomba tuanze na Bini Kazumari au Jemedari Saidi, yeye amefunguka yafuatayo. Nimefurahia hayo mazingaombwe magic yaliyofanyika kabla ya mchezaji hajaonekana kwenye TV, lakini sioni jipya kwa mchezaji mzee aliyeshindwa Simba Sports Club mwenye matatizo mengi yanayofahamika nje na ndani ya kiwanja. Yanga ambayo kocha wake Gamondi aliweka wazi kwa wachezaji wake kwamba sio muumini wa kutumia mawinga kwenye timu yake, anapenda zaidi viungo wengi. Usajili wa Okrah sijui kama anahusika. Bini Kazumari. Ebana, hiyo ni sehemu ya kile ambacho aliweza kukiandika Bini Kazumari Jemedari Saidi kuhusiana na usajili huo wa Augustine Okrah katika kikosi cha Young Africans. Vipi kuhusu bwana Shaffih Dauda? Yeye ameandika yafuatayo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bwana Shaffih Dauda, uchambuzi ukiwa umeandikwa na Dickson Masanja, umeandika ya kuwa Miguel Gamondi ni kocha ambaye anaamini kwenye wachezaji ambao sio wanaotumia eneo kubwa kwa ajili ya kukimbia, kwa maana ya wachezaji wenye kasi. Amekuwa akitumia viungo wengi, Aucho, Azizi, Pacome, Max Mudathiri, utaratibu ambao umekuwa ukimlipa. Kwa hiyo kama mwalimu anahitaji timu iwe na kasi ya kupeleka mashambulizi haraka, atamtumia Okrah. Anaweza pia kumtumia Okrah kama kiungo nyuma ya mshambuliaji, eneo ambalo amekuwa akitumia kwa muda mrefu kwenye timu alizochezea. Kwa hiyo kwa daraja la Okrah na mahitaji ya Yanga hususan kwenye mashindano ya kimataifa, anaweza kuongeza kitu kwenye timu pamoja na uzoefu. Mwisho wa kunukuu. Ebana, hiyo ni sehemu ya maoni wa wachambuzi kuhusiana na usajili wa mshambuliaji Augustine Okrah katika kikosi cha Young Africans. Jina langu ni Florence Renatus. Tunazo kurasa za Instagram pamoja na Facebook. Unaweza ukatufuatilia huko kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo. Kufikia hapa niseme asante na tukutane kwa muda mwingine.